Tumia muda huu pengine kuuliza kama tuna swali ama kama tuna jambo lolote, lakini hizi mada zote tunazokuwa tunaziandaa katika mkutano mkuu mara nyingi huwa tunapenda kuzihusanisha, walau japo inawezekana zisiwe direct kwenye mada kuu, lakini unaona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kukaa relevant. Tukiangalia kwa jinsi alivyowasilisha juu ya muhtasari wa sinodi, utaona kwamba kuna vitu ambavyo vinaenda kuingia katika kazi zetu za kiutume, za utume. Jana tunaongelea sana mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Mnaweza mkaona jinsi ambavyo yanaingia, na hayo ndio yanayofanya ukamilisho wa utume wetu, ukamilisho wa Ukristo wetu. Kwa hiyo ninawaalika tuweze kushiriki pamoja kujadili, kuuliza swali au kufanya nini juu ya haya ambayo tumeyasikia. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu.
Asante Padri kwa mada ambayo umewasilisha. Mimi ni Padri Vedasto. Kuna hii sehemu ya changamoto ambayo ulizungumzia, ile pointi ya kwanza ya clericalism. Mimi nilikuwa mmojawapo pia wa mambo ya kuratibu mawazo ya watu pale zile dodoso zilipokuwa zimepelekwa kwa watu, lakini asilimia kubwa nina imani kwamba zile dodoso baada ya kusanywa, waliokaa pamoja wengi walikuwa mapadre. Sasa je, mawazo yale ambayo yaliletwa na watu yalifika kwenye ngazi iliyofuata wakati walioifanyia kazi ni hao hao ambao wanaingia katika sehemu hii? Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ninashangaa sana hili swala la clericalism bado linaendelea hata katika mazingira ya kanisa la sinodi, la kisinodi. Yaani hayo sawa, Papa Francis ambaye amefanya mambo mengi sana katika kusahihisha hayo mambo, lakini pia hata kanisa lenyewe tukirudi nyuma kwenye Mtaguso wa Pili miaka ya 60 mwanzoni, ambapo ndio walikuja na huu mkusanyiko wa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, lakini baadhi ya makleri walichangamkia sana swala hili. Labda nirejee tu katika hiki kitabu cha waraka wa Papa Francis wa Furaha ya Injili kuhusu hayo maswala. Yeye amesema hivi katika moja ya maandiko yake: huduma ya kiuchungaji katika ufunguo wa kimisionari inatafuta kuonekana na mtazamo wa kuridhika mno unaosema tumekuwa tukifanya hivi siku zote. Yeye anasema hivi: namwalika kila mmoja kuwa jasiri na mbunifu katika kazi hii ya kufikiria upya malengo, mitindo, miundo na njia za uinjilishaji katika jumuiya zao. Kupendekeza malengo bila jumuiya kutafuta kikamilifu njia ya kuyafikia ni lazima kutakuwa vigumu kuleta mafanikio. Anasema hivyo Papa Francis. Ninamhimiza kila mmoja kutekeleza maelekezo yanayopatikana katika hati hii kwa ukarimu na ujasiri, bila vikwazo au uoga. Jambo la maana ni kutokutembea mwenyewe, bali kutegemeana kama kaka na dada, na hasa chini ya uongozi wa maaskofu katika upambanuzi wa kiuchungaji wenye hekima na uhalisia. Asante sana.
Asante sana Father kwa wasilisho la sinodi.
Mimi la kwangu ni kama ufafanuzi. Kwa sinodi ambazo zilipita, tuliona pia kwamba kulikuwa na changamoto nyingi na zimeleta pia au zimepozi utekelezaji wa zile changamoto. Yale mengi ambayo yalizungumzwa kwenye sinodi za nyuma, inapokuja kwenye uhalisia wa utekelezaji kumekuwa na hizo changamoto. Sasa swali ni kwamba je, nalo lilizungumziwa kwenye hii sinodi ambayo inafanyika na watatoa resolution, je, watazitolea pia ufafanuzi kwenda mbele? Lingine pia tumeona kwenye sinodi ni limejumuisha, ina maana makanisa tofauti tofauti kutoka Afrika, kutoka Ulaya, tuseme dunia nzima. Kuna mambo ambayo ni specific kwa ajili ya Afrika. Je, kwa resolution ambazo zitatolewa, kwa mfano kanisa la Afrika, kutokana na mapendekezo ambayo atakuwa ametoa, yatakuwa pia yanalihusu kanisa la mahali pengine kama Ulaya na Amerika? Asante sana.
Asante kwa maswali au mawazo hayo ambayo yametoka kwa wenzetu, ambayo kimsingi ni mawili matatu. La kwanza ilikuwa ni kuhusu clericalism, kwamba waliokusanya yale mawazo ni makleri. Je, mawazo yale tuna uhakika kwamba yalifika ama yaliwekwa kapuni na makleri? Mimi nafikiri yalifika. Yalifika kwa sababu sikusema tu hapa, lakini nilikuwa tunaongelea kwa ufupi, lakini utaona kuna mahali ambapo sinodi iliongelea pia powers za bishops, kuziangalia na nini. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yaliongelewa ambayo yanahusu clericalism na yanahusu hayo mambo ambayo au maswali ambayo waamini walikuwa wamependekeza ama wameyatoa mintarafu clericalism. Mimi na imani kwamba resolutions zikitoka, zile detailed tunaweza kuona, kwa sababu mahali fulani hapa hapa katika dondoo hizi nimeona nimeongelea juu ya swala la powers of bishops na nini ambayo ni issue inahusiana pia na clericalism. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba resolutions zikitoka bila shaka na hiyo itaonekana katika maana kwamba maoni na mawazo ya watu juu ya swala hilo yalifika huko kunakohusika. Juu ya hilo hilo kulikuwa kwamba mwenzetu mmoja amesema kwamba ni mambo yameongelewa tangu huko kwenye furaha na injili, na furaha ya Injili. Mimi nafikiri mambo haya yanahitaji kama nilivyosema uongofu wa kudumu. Uongofu wa kudumu. Na hiki ndio kitovu hasa cha message, Christian message, kwamba kusema tutafika mahali kwamba we are really perfect, kwamba sasa hatuhitaji kufanya kitu chochote juu ya swala hili, nadhani ni ngumu as long as sisi wote ni binadamu. Sasa hiyo sio kusema kwa namna ya kujustify mapungufu yale ambayo tunaweza kuyafanyia kazi, lakini nafikiri tukubali tu kwamba ni masuala ambayo ni changamoto ambayo yanahitaji uongofu wa kudumu na hasa ujasiri. Ujasiri, na baba alipokuwa anasoma pale nadhani neno la ujasiri lilijitokeza. Alafu sinodi za nyuma, utekelezaji, mimi nilivyoelewa swala la mwenzetu ilikuwa ni kwamba yani ingekuwa kwa kweli sinodi na ndivyo ilivyokuwa inapaswa kufanyika, kwamba Sinodi inapofanyika kunafanyika evaluation ya ile iliyopita, kwamba tunaona au mababa wanaona, sijui kama inakuwa inafanyika kwamba mababa anaona. Sasa katika mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano tuliongelea 1, 2, 3. How far have we achieved katika yale tuliyoongelea katika mtaguso mkuu wa pili wa Vatican? Nadhani ndio lilikuwa swala. Lakini basi huwa wanasema kwamba yani takes time mpaka 30 years after a synod or a council, watu bado hawajajua council iliyopita iliongelea nini. Iliongelea kitu gani. Sasa sisi tuna bahati kwamba tunajadiliana haya ya sinodi iliyopita juzi hapa, lakini kuna watu hata hawana habari kwamba kulikuwa na sinodi, lakini ni Wakatoliki wenzetu. Kwa hiyo vitu hivi ndugu zangu, kwa bahati nzuri au bahati mbaya, viko hivyo. Sasa sijui niseme ni nini tena na si ni changamoto, lakini vitu hivi viko hivyo. Lakini kimsingi kama hivyo inapaswa kuwa kwamba tunafanya evaluation ya council iliyopita, tunaona tuliachieve kitu gani, hivi kimekwenda namna gani. Lakini hata kama ukisoma, nadhani itakapotoka hii pengine kunakuwa na background kwamba katika mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano ilikuwa 1, 2, 3, sasa kinaongezeka hiki kadiri ya mazingira ya sasa. Unaona? Kwa hiyo kunakuwa hii inajengea, inaongeza kidogo juu ya ile iliyopita, na hii inakuja inaongeza kidogo, na hii inakuja inaongeza kidogo, basi taratibu tunaenda hivyo. Pengine ni katika spidi ambayo mtu ungependa kwamba iende haraka inavyowezekana, lakini kwa kanisa lenye watu zaidi ya bilioni ngapi, sijui sasa hivi tupo Wakatoliki bilioni ngapi, si bilioni 2, si bilioni ngapi? It takes time. It takes time. It takes time. Kwa hiyo ndio nataka kusema. Sasa resolution za Afrika na Ulaya, je, kuna mambo ambayo yalikuwa, ndio nilikuwa nasema kwamba hii ilikuwa ni General Assembly. It was not a special assembly. Kwa hiyo ni kama issues za kanisa la Afrika zilijadiliwa mle, maana yake in view ya kanisa pia la kiulimwengu. Isingewezekana kwa sababu kama tulikuwa tunataka mambo yanayohusu kanisa and then we need a special assembly ambayo inakuwa kama for Africa ama for nini, basi huko utasema kwamba ni mambo yanayohusu pengine kanisa la Afrika au kanisa la nini. Hayo tulishayafanya. Zilishatokea sinodi mwaka 94 ilikuwa special assembly for Africa. Kwa hiyo hapo ndio kuna mambo yanayohusu particularly kanisa la Afrika. Lakini hii hapana, this was a general assembly. Kwa hiyo ina discuss mambo ambayo, karibu Father, unataka kusema?
Ndio.
Ruksa au nafasi ya kila sehemu kutafakari mahitaji yake in view tufanyaje kwa pamoja, lakini ni kitu kikubwa hiyo.
Walau nilishiriki kama muumini kwenye dodoso la sinodi, na ninakumbuka baada ya kupelekwa kuna majibu yalikuja, sikumbuki yalikuwa katika staili ipi, lakini swali langu ambalo nimekuwa nikiliuliza, je, kanisa katika ujumla wake, hata niongelee ulimwenguni, tulimuelewa vizuri Papa alikuwa anataka nini? Na tuko tayari kama tulimuelewa, tuko tayari kwenda naye kama kanisa kwa jinsi unavyoona?
Unataka kujibu?
Kuna
Unataka kujibu?
Ninaweza nikaongea.
Au unataka kuongeza swali jingine?
Asante sana mwenyekiti pamoja na Fadha mwezeshaji.
Unaongelea kuhusu swala zima la sinodi hii. Sinodi hii tumeshirikishwa wote. Baba Mtakatifu aliyatizama hayo akaona kuna umuhimu wa kuitisha sinodi ambayo yanayojadiliwa kwa wingi yametoka kwa watu wenyewe, na watu si waumini tu wa Kanisa Katoliki, kwa sababu sinodi ile iliwahusisha watu wengi wa dini mbalimbali walikuwepo, na kama ambavyo imeelezewa mijadala ikatangulia maswali na nini, na kuweza kutengeneza kitu cha kuweza kujadili kwa pamoja. Na tutegemee kwamba kutoka kwa watu lazima yatoke mambo mengi, kwa sababu dunia inavyosonga mbele, watu wanavyoongezeka, lazima kuwe na mambo mengi sana, na kanisa lazima liangalie kujibu maswali hayo yanayowasonga watu, lakini utume pia uweze kuendelea. Vinginevyo tunafika mahali tutashindwa na dunia itatuzuia kuendelea kufanya utume wetu kwa sababu ya mambo yanayotokea. Sasa swala nzima lote la kusema sinodi kwa sasa hivi inakubalika au haikubaliki au nini, hata mimi mwenyewe binafsi nategemea kwanza hizo resolution ziweze kutoka, kwamba katika hayo yote yaliyojadiliwa kanisa sasa linaamua nini, Baba Mtakatifu anaamua nini, akiwa ndiye amekaa kwenye kiti kile cha Petro, amepewa ufunguo wa kufunga na kufungua, lakini kwa sababu amewashirikisha pia watu, ni kwamba kwa namna moja au nyingine nawaza kwa kusema kwamba anatamani kwamba pia watu waweze pia kushika huo ufunguo ambao anao, asibaki yeye mwenyewe tu. Lakini katika hali ya kawaida ya binadamu, katika kumsoma mtu unaweza pia ukasoma katikati ya mistari, lakini unaweza pia ukapatia au ukawa umekosea. Sasa mimi kwa mawazo yangu, kwa sababu sinodi imekuwa ni kubwa, ina challenges nyingi na majibu na maswali ya watu yamekuwa ni mengi, mimi nafikiri bado tu tuendelee kutegemea nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kimsingi kabisa kanisa ni la kwake. The church is theandric, human and divine. Hata kama kutakuwepo hayo ya ubinadamu, madhaifu na kadhalika, lakini kuna wema, lakini Mungu mwenyewe analisimamia kanisa, kwa sababu kanisa ni la kwake, kanisa ni la Kristo, na Roho Mtakatifu akiwa amelishikilia na kutufundisha, kuendelea kutufundisha kwamba kanisa linapaswa liendeje. Sisi tunalijadili katika hali hiyo ya mtizamo huo na jinsi mambo yetu ya duniani yanavyoenda, mabadiliko na kadhalika. Lakini mimi naendelea kusema kwamba kama waumini tuendelee kusali kwa ajili ya kanisa letu, ili kusije kukawa na nguvu fulani nyingine ambayo inaweza ikatawala, kwa misingi kwamba ubinadamu unaendelea kubaki, hata kama tutakuwa tumepakwa mafuta matakatifu, lakini haitaondoa kabisa ule ubinadamu wetu, ili tusije ubinadamu usije katika mizani ile ukaelemea zaidi. Kwa hivyo mimi nafikiri tu kwamba tusubiri resolution ziweze kutoka, alafu nadhani hizo zitatoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kanisa lake litaendelea, kwa sababu neno lake halitapita. Mengine yatapita yote, lakini basi neno lake litapita. Kwamba tu basi tumwombe Mungu ule uoga uondoke, kwamba hivi itakuwaje, baadaye itakuwaje, kama clericalism ikipewa nguvu zaidi au kama secularism ikipewa nguvu zaidi, nani? Maana kanisa ni la wote, sisi sote ndio wana kanisa. Kwa hivyo hatuwezi kupuuzia, lakini basi nguvu yake Mwenyezi Mungu iweze kufanya kazi, iweze kufanya kazi. Kanisa limepitia historia nyingi sana, nyingi, lakini mpaka leo lipo. Kwa hivyo tunaamini kwamba kama tunakubaliana au hatukubaliani au nini, mimi naamini kwamba tuweke nguvu yetu katika sala ili kanisa liweze kuendelea. Mimi nimeshiriki kwenye mchakato huo kama muumini, lakini pia kama padri kwenye parokia ambayo nilikuwepo. Basi nisimamie tu hapo, siwezi kuwa na majibu yaliyotosha zaidi, lakini nadhani Si mapungufu sana, si zaidi sana. Sinodi inaendelea na mjadala sasa ndio unajenga nguvu zaidi, kwa sababu unapofungua milango mengine, unaposema sasa kuko open kwa kupata majibu zaidi, basi watu wanaanza mchakato mpya. Wakati mwingine ilifika mahali Baba Mtakatifu alisema the debate is closed. Kwa hiyo basi ikasimamia pale. Sasa kuna openness ya watu kuendelea kufanya michakato, kuendelea kuliona kanisa linaendeleaje na kadiri ya mahitaji ya watu. Asante sana.
Nilikuwa napenda tu kuongezea kidogo kwa upande wetu sisi waamini. Tumesikia kwamba kuna hiyo changamoto. Sasa tusitake it for granted kwamba na hili jambo na katika utendaji wetu tukajisahau. Tukumbuke kwamba katika kudeal na baba zetu hawa tunatakiwa kuwa wanyenyekevu, tunatakiwa tuwe na hekima. Na kama labda tunashirikisha jambo letu, lazima tuwe na staha. Lakini kama tutatumia nguvu, tutatumia ujuaji, tutakosa unyenyekevu, bado tutaendelea kuumia, kwa sababu iwe iwavyo, lakini hawa ni wapakwa mafuta, wameshika kwenye mpini. Ikitokea ukakwaruzana naye utaishia kuumia. Kwa hiyo bado tuendelee kuwa wanyenyekevu pamoja na kusali katika utendaji wetu. Tukumbuke kwamba hawa ni wapakwa mafuta na tunatakiwa kwenda nao kwa utaratibu na kwa unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo.
Nashukuru sana kwa nafasi hii, lakini nadhani mwenyekiti alisema jambo la msingi ambalo nadhani naomba nimalizie na hili kama komenti yangu ya mwisho kwamba je, tunafahamu kwamba Baba Mtakatifu anataka nini? Mimi nafikiri yatakayojitokeza kwenye zile tunazosema resolutions ndicho hicho ambacho Baba Mtakatifu atakuwa anakitaka, kwa sababu pengine sikusema tangu mwanzo, katika mchakato mzima wa sinodi Baba Mtakatifu ndio huwa kinara, ndio huwa kinara yeye mwenyewe, of course kwa kutumia organs zake mbalimbali ndiye anayependekeza theme. Yeye mwenyewe ndiye anayependekeza wawakilishi, hata kama tunajua kwamba mabaraza ya maaskofu yanateua wawakilishi, lakini lazima wathibitishwe na yeye kwa kutumia ofisi zake mbalimbali, na yeye mwenyewe anakuwa mwenyekiti wa vikao hivyo, hata kama sio yeye mwenyewe binafsi, lakini kwa mtu anayemtuma, na yeye mwenyewe ndiye anakuwapo mpaka mwisho wa mchakato. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema kwamba kitakachotokea katika kama tunda katika mchakato wote huu, maana yake ni yeye mwenyewe ndio anayehusika na yeye mwenyewe ndiye anachokitaka. Kwa hiyo niombe tu kumalizia kwa kusema kwamba mchakato mzima huu wa sinodi ni wa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo yote yale yaliyojiri yeye aliyaruhusu, na yote yale yatakayojiri katika final document tutakayoipata, maana yake ni kwamba yeye mwenyewe atakuwa anataka yatekelezwe. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema hivyo na niombe kusema tena kwamba nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.